Nangwanda oye! Wasafi oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Vijana mambo vipi? Asanteni sana. Haya, tumewasikieni. Sasa naomba tusikilizane. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana uongozi mzima wa WCB kwa kuweza kunialika hapa mimi kama mlezi wa sanaa nchini Tanzania kuweza kushuhudia tukio hili muhimu sana ambalo linafanyika hapa siku ya leo. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa serikali, kwa niaba ya waziri wangu, kwa niaba ya rais wangu mpendwa, tunawashukuru sana. Lakini jambo moja kubwa ambalo ni la msingi, tunawapongeza kwa sababu hiki ambacho wamekifanya ndicho ambacho sisi kama serikali tumekuwa tukikitaka siku zote. Na ninasema hivyo kwa sababu kubwa moja. Siku zote tumekuwa tunasema kwamba ili sanaa yetu ikue lazima tuwe tuna matamasha kama haya ya kutosha. Na ndio kitu ambacho Wasafi wamekifanya leo. Kwa hiyo kwa hilo tunawapongeza sana sana, na hatutaacha kuwaunga mkono na kuwapongeza pale ambapo wanafanya vizuri. Lakini swala lingine, tunatambua kwamba hiki ambacho kimefanyika si tu burudani. Mziki ni zaidi ya burudani, na ndio maana ukiangalia hapa leo kuna watu wengi. Lakini ujio wa Wasafi katika mkoa wa Mtwara umeibua fursa nyingi, si tu katika kukuza sanaa, lakini kuna watu mbalimbali na makundi mbalimbali ambayo wamepata fursa ya kuweza kunufaika. Hata ukiangalia hapo uwanjani kuna wafanyabiashara mbalimbali ambao wamefanya biashara zao, wameingiza kipato. Lakini kwenye mahoteli wameingiza kipato. Lakini kwenye matangazo na wadhamini mbalimbali wamepata fursa ya kuweza kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo sisi hicho kitu tunakipongeza sana sana sana. Lakini kubwa ambalo limenifurahisha hapa ni namna ambavyo watu wa Nangwanda mmepokea uzinduzi huu wa Wasafi Festival. Na mimi ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja hapa Nangwanda kuja kushuhudia namna ambavyo mmehamasika. Inaonyesha kabisa kwamba mnapenda sanaa yetu, lakini mnakubali sana Wasafi. Wasafi oye! Lakini jambo lingine ambalo ni la msingi nimeliona na lazima niliseme, Wasafi wamefanya kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kwenye tamasha hili hawajachukua tu wasanii wakubwa, wameshirikisha vile vile wasanii wadogo, kwa sababu inasaidia nao kupata nafasi ya kuonyesha uwezo wao, lakini vile vile watajifunza namna gani ambavyo Diamond ameanzia kwenye scratch mpaka amefika hapa alipofika. Kwa hiyo ninapongeza sana kwa hichi ambacho mmekifanya, na tunaomba na wasanii wengine waige mfano ambao Diamond amefanya leo.